7, 2025 mtu mmoja aitwaye Anastanzia Exavery Mahatane maarufu Ebitoke mwenye umri wa miaka 27 ambaye ni msanii wa comedy hapa Tanzania, mkazi wa Dar es Salaam, ambaye kwa sasa anaishi katika kata ya kijiji cha Msanga Mkuu hapa Mtwara. Alichapisha taarifa katika akaunti yake ya mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram kwa yeye kwa sasa yupo Mtwara na kwamba ametumbukizwa katika shimo huko katika fukwe za Msanga Mkuu na kwamba wapo watu ambao aliwataja kwa majina kuwa wanataka kumuua. Kwa kuwa jeshi la polisi jukumu lake la msingi ni kulinda raia na mali zao, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara lilianza uchunguzi wa haraka ili kujua ukweli wa taarifa iliyotolewa na Ebitoke. Katika uchunguzi wa awali, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara limebaini mambo yafuatayo: kwamba ndugu Ebitoke alifika mkoa wa Mtwara tangu mwezi wa Aprili 2025 kwa kufikia katika hoteli moja iliyopo Msanga Mkuu na kuomba hifadhi kwa watu waliokuwa wanafahamiana nao kabla, baada ya maisha yake kumwendea vibaya huko alipokuwa awali. Jana tarehe 31 wa 7 mwaka 2025 majira saa 11 jioni, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara lilimkamata Anastanzia Mahatane au Ebitoke katika fukwe za Msanga Mkuu akiwa katika hali inayoonekana amechanganyikiwa na wala hakuwa ametumbukizwa katika shimo wala kutekwa kama ambavyo alikuwa ametoa taarifa awali katika mitandao hiyo ya kijamii.
Almaarufu Ebitoke. Dada huyu ameletwa katika kitengo hiki cha magonjwa ya akili Ligula hospitali baada ya kufanya matendo ambayo yasiyo kawaida akiwa katika kituo cha polisi. Kwa hivyo jeshi la polisi lilivyoona yale matendo sio ya kawaida kwa mtu ambaye mwenye akili timamu, ikabidi wamemleta moja kwa moja katika wodi yetu hii ya magonjwa ya afya ya akili. Kwa hivyo tumeshampa huduma za kwanza na tayari kuna vipimo vimeshafanyika ambapo mpaka sasa bado havijarudi maabara. Kwa hivyo mgonjwa mpaka sasa hivi bado yupo katika hali ya kupumzika katika wodi yetu.